Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Bujra Muhammad nikiwa na Sheikh Mwakidudu hapa katika mwendelezo wa darsa zetu za Al-Maarifa. Karibu sana Sheikh.
Shukran jazilan wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
Naam, labda tukiwajulisha watazamaji wetu leo ni siku gani na mwezi wa ngapi kulingana na kalenda ya Kiislamu ya Hijri na ya Miladia.
Alhamdulillah, amma baad. Leo ni siku ya Jumanne, ikiwa ni sawasawa ya tarehe 20 mwezi wa pili Februari mwaka 2024 miladia. Hii miladia ni tarehe ambayo inahesabiwa kutoka kuzaliwa Mtume Isa alayhi salam, ingawaje si mambo yetu hayo sisi, lakini ni tarehe ya kuhesabu.
Naam.
Utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam unaambiwa alipewa wahi mwaka fulani 570 AD, amefanya hivi 565 namna hiyo AD after death of Jesus Christ, yani toka afe Isa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni tarehe ambayo tuitumia katika kuchukulia mishahara yetu, kufungulia mashule wahakadha, kufanyia ndoa wahakadha. Kwa hivyo tukisema tarehe sio maana tumeitakidi ya kwamba ni sahihi wala sio sahihi, lakini sisi ni tarehe tumeipata tuitumia.
Naam.
Na upande huu wetu wa Kiislamu leo ni tarehe 10, tarehe 10 mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, mwezi wa Shaaban, na ni mwaka 1445 Hijiria.
Tarehe 10 wa Shaban. Naam, Shaban.
Na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa nane katika kalenda ya Kiislamu.
Naam. Shukran Sheikh. Labda tukianzia na hapo hapo kwenye mwezi wa Shaban.
Naam.
Kuna baadhi ya mashekh, baadhi ya watu huwasikia wakisema kwamba huu mwezi wa Shaban ni mwezi ambao amali zinapandishwa Mwenyezi Mungu kuweza kuzikagua. Labda utufafanulie hili, kwa nini zichukuliwe ili hali Mwenyezi Mungu anatujua sote vile tulivyo?
Shukran, swali zuri, alhamdulillah. Hii nafikiri imetokana na hadithi ambayo imepokewa na ni hadithi ya Usama bin Zaid ibn Thabit Usama ibn Zaid ibn Haritha.
Naam. Hari.
Huyu bwana ni katika masahaba watoto na alikuwa na laqab, nickname ya Hibu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kila sahaba alikuwa na laqabu yake.
Naam.
Abu Bakar jina lake anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa, Abdullah ibn Uthman, huyu Uthman Abu Quhafa. Kwa hivyo kaitwa Abu Bakar kwa sababu ya yale mambo yake. Uthman Dhunnurain kwa sababu kaozeshwa wasichana wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ukiangalia huku upande mwingine Umar al-Faruq.
Umar Faruq.
Umar yeye ni al-Faruq. Al-Faruq bimaana ni mtu wa uadilifu. Alikuwa akipanga mambo ya uadilifu na alikuwa anaweza kufarikisha baina ya haki iko huku, batili iko huku.
Naam.
Katika riwaya zake pia Mtume anasema Umar akitembea barabarani, shetani akimwona yakimbia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni mubalagha ya kuonekana huyu mtu alikuwa ni mtu straightforward.
Naam.
Wakadha. Na yu Usama akiitwa Hibu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona wapenda sana kufunga katika miezi ya katika somo za sunna? Hapa tunazungumza somo za sunna. Mbona wapenda sana kufunga katika somo za sunna? Mwezi nimekupeleleza katika mwezi wa Shaaban, mbali na miezi yote ile.
Naam.
Hatujasema kwamba mwezi mwingine hufai kufunga, hasa ukitilia maanani miezi mitukufu kama kina Rajab, kina Muharram, kina Dhulqa'da, Dhulhijja.
Dhulqa'da, Dhulhijja.
Ni miezi mitukufu, ukifanya ibada yake ni tukufu, basi ni kuswali, ni kufunga, itakuwa wewe, wanachuoni wanasema wewe wapata zawadi mbili katika miezi mitukufu, na ukifanya madhambi pia wapata mara mbili.
Double.
Kwa hivyo tujitahidi kule kwenye ibada na tujitahadhari katika maasi.
Na maasi.
Lakini Usama anamuuliza Mtume, mbona nakuona sana wafunga mwezi wa Shaaban? Mtume akamwambia, kwa sababu huu ni mwezi watu wanaghafilika baina ya Rajab na Ramadhan, yani umewekwa katikati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huku Rajab Ni mwezi mtukufu, watu wameshughulika kufunga, pengine kuswali, kufanya ibada ili wapate khairi za Rajab. Alafu wakifika Shaaban wanapumzika, wana relax, wanajisahau, lakini wanaangalia wana focus Ramadhan, kwa sababu Ramadhani ndio kuna utukufu.
Wakisubiri Ramadhan.
Sasa kuna huyu anajitayarisha, kuni nitapata wapi? Ni hapa Shaaban. Makaa ya Ramadhani ya kupikia nitapata wapi? Anashughulika hapa Shaaban.
Shaaban.
Maharage nitapata wapi? Kunde nitapata wapi? Wahakadha. Kwa hivyo hapa Shaaban inakuwa ni mwezi wa kushughulika ili matayarisho ya Ramadhan.
Matayarisho ya Ramadhan.
Sasa Mtume akamwambia, mimi nafunga kwa sababu watu wameghafilika. Bimaana ibada ambayo kwamba sheria imetuamrisha, sio ibada ambayo kwamba sheria haikutuamrisha. Sheria, ibada ambayo imeamrishwa na sheria, lakini watu wakawa wameghafilika katika kufanya zile ibada, ni ibada ya sunna.
Naam.
Sasa wewe ukiifanya wakati ule watu wameghafilika, inakuwa ni bora zaidi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sharti iwe ni ibada ambayo kwamba imefundishwa, Mtume katufundisha.
Imefundishwa.
Ukiifanya kwa wingi katika mwezi huu au katika wakati watu wameghafilika, wewe una thawabu nyingi zaidi. Mfano, swala ya tahajjud ni swala ya usiku. Usiku inaswaliwa hii wakati wa sahar, wakati wa maladaku. Sasa utaona wakati wa maladaku watu wameingia kwenye usingizi kabisa kabisa.
Kweli.
Utaona hata vibaka pia wakati ule pia wamerudi katika nyanja zao, anga zao, wameamua kupumzika. Sasa wewe ukasema mimi acha niinuke, ukainuka, ukatawadha, ukamsabihi Mwenyezi Mungu, ukaanza kuswali. Swala ile ina thawabu kubwa sana, na ndio ukaona katika swala za sunna, sunna ambayo kwamba ina thawabu nyingi ni ya tahajjud, kwa sababu watu wameghafilika nayo.
Haji.
Mtume akasema la pili ni kwa sababu mwezi huu amal zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mwezi huu amal zapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Allah.
Hakutuambia ni siku gani katika Shaaban, lakini ndani ya mwezi mzima wa Shaaban. Hii imebakia ili watu wafanye ile tahari, yani kutafuta ni siku gani, basi mwezi mzima awe anashughulika na zile ibada tofauti tofauti. Hii ndio sababu ya kwamba mwezi wa Shaaban unaambiwa unainuliwa amali.
Ya.
Sasa swali lingine ni kwamba kama ulivyouliza, na sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona na amali zetu anaziona, mbona ziwe wakati zinainuliwa ni Shaaban?
Naam. Kabisa. Na pia kuongezea hapo, kwa sababu tunaambiwa Jumatatu na Alhamisi pia zinanyanyuliwa.
Katika naam naam
Kwa hiyo kuna kunyanyuliwa kwa wiki, kwa mwezi, sijui ni siku gani hapo, alafu na kwa mwaka tunaambiwa ni Shaaban.
naam naam naam. Sasa hii kupelekwa amal kuna mara tatu. Ya kwanza ni hii Shaaban. Kwa hivyo hii ni arrafu sanawi, kuinuliwa amal kwa mwaka mzima ni mwezi wa Shaaban, ndani ya mwezi wa Shaaban. Siku ni ipi? Mtume hakutuelezea hapa, kwa hivyo ni siku yoyote. Alafu kuna kuinuliwa amal kwa wiki, siku ya Jumatatu na Alhamisi, kama ilivyothubutu katika hadithi ya kwamba Mtume swalla sallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku hii amezaliwa, alafu siku ya Alhamisi kwa sababu ni siku ambayo kwamba amal zainuliwa.
Naam. Tatu na Alhamisi. Naam.
Hii ni ya wiki. Alafu kuna kuinuliwa amal kwa kila siku.
Kwa kila siku.
Kila siku ni vipi? Ya kwamba kumbe kila siku hawa malaika ambao kwamba wanatulinda sisi tuna malaika ambao kwamba wanatulinda, wanapishana zamu, na zamu zenyewe zinapishana hapa wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri. Yani hawa ambao kwamba wamekuja usiku mzima wakakesha kwa sababu ya kutulinda, wanaondoka wanarudi wakati wa alfajiri, na hawa ambao kwamba wamekuja alfajiri mpaka jioni wanaondoka alasiri, wanachukuana na wale wengine mpaka alfajiri tena. Ndio pale Mtume akasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, yani yatanawabun, malaika wanapeana zamu ya kwamba hawa wamekuja saizi na wale wanabadilishana wanakuja saizi. Sasa hawa malaika wakienda kwa Mwenyezi Mungu wanatoa ripoti ya kwamba sisi tumewaacha waja wako ya Allah. Mmewaacha wafanya nini waja wangu? Wale malaika wanasema kwa sababu wamemaliza swala alfajiri, wale malaika wanasema taraknahum yusallun, tumewaacha wanaswali swala alfajiri.
Naam.
Na kama ni wale wala asiri wanasema taraknahum yusallun, tumewaacha wanaswali. Siri ya kwamba amali ziinuliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, ni kwamba ni izidi kumpa tashjii au kumpa morali mwanadamu afanye ibada zaidi, ya kwamba ni ile afikirie kwamba kumbe hizi amali zitaenda kukaguliwa, Basi inampa morali zaidi, aweze kujibidisha zaidi. Mfano mzuri ni kama pale wakati wa imtihani. Mwanafunzi unapomsomesha mwaka mzima lakini hukumpa mtihani, itakuwa ile bidii yake inadorora. Lakini sasa wewe ukamsomesha alafu ukamwambia siku fulani ni mtihani, basi ile itakuwa inamfanya keep it up, anafanya bidii zaidi.
Okay.
Naam.
Shukran. Hiyo ilikuwa kama utangulizi kwa sababu amegusia Shaban na sisi tuko mwezi wa Shaban tukaona aielezee kiurefu zaidi. Sheikh, katika pitapita ya video zetu huwa kuna comments pale zinawekwa, na moja ya comment ambayo nimeipata pale ni kuhusiana na masala ya baba mlezi. Kuna baba mzazi na baba mlezi.
Naam.
Bimaana swali linakuja hivi, binti babake amemzaa lakini akamtelekeza, akasema huyu si mwanangu, lakini mamake akapata bwana mwingine akalelewa kwa baba mwingine.
Naam. Naam. Naam.
Imefikia wakati sasa binti huyu anataka kuletewa mali kwa ajili ya ndoa. Je, hizi mali zitaenda kwa babake mzazi aliyemtelekeza ama zitaenda kwa babake mlezi ambaye amemlea?
Swali zuri, na hapa ni lazima tuweze kujua ni masala yanazungumzia wilaya, wali, guardian wa ndoa. Mimi ni marriage officer hapa Ukunda hapa Kwale. Haya masala tuliyafanyia dirasa, tuliyafanyia masomo ili kujua wali awe nani, kwa sababu kuna huyu baba ambaye kwamba amewatelekeza wanawe. Kuna wazazi ambao wamewazaa watoto na ilithubutu ya kwamba mzazi ameenda kuwakataa watoto mpaka katika vyombo vya sheria, akawakataa kwamba hawa watoto si wangu kwa sababu tofauti tofauti. Na huyu mwingine aliwatelekeza kimazingira, kimalezi, mpaka akashukuliwa na baba mwingine akawalea mpaka wakakua. Sasa ndipo imefika wakati wa posa, wale wasichana wanataka kuolewa, wanauliza kwamba je, apelekewe yule baba aliyowazaa? Hapa itakuwa hakuna hikma ya wilaya, itakuwa hakuna hikma ya guardian, ya msimamizi wa ndoa. Yaani yeye kazi yake ni kusimamia ndoa, wala sio malezi. Usimamizi wa ndoa utasimamiwa na huyu baba aliyewalea bila shaka.
Naam.
Utasimamiwa na huyu. Hatuingilii. Pengine tunaweza tukaulizana, je, jina lake liliandikwa vipi? Jina naandikwa yeye, Mwanamisi au Fatima binti Muhammad. Lakini sasa usimamizi utakuwa ni hapa ambapo kwamba amelelewa, kwa sababu siri ya usimamizi, siri ya guardian, kwamba mwanamke ana guardian, mume hana, ni kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, ameoleka sasa, amekuja akapata matatizo, anataka utetezi. Utetezi ataupata wapi? Ataupata kwa yule aliyemsimamia katika ndoa. Na ndio pale sheria ikasema asultan waliyun liman la waliya lah. Sultan ni wali au ni guardian kwa yule mwanamke ambaye kwamba hana guardian. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu sultan ni kadhi, sultan ni mfano mzee wa mtaa, sultani ni chamani, sultani ni mudiri, headmaster, mtu ambaye kwamba ana mamlaka ya kwamba huyu akipata matatizo anaweza kuja kumtetea na yale matatizo yakaenda sawa sawa. Sasa leo baba yule amekataa malezi, leo unamfanya guardian wa ndoa. Hebu niambie, kutokea mchafuko katika ndoa hii utawapelekea nani? Utampelekea yule, mwambie mtoto wako amekuwa hivi, si atakataa kabisa.
Naam.
Kwa hivyo hapa ndoa lazima itoke, usimamizi utoke kwa huyu baba ambaye kwamba amemlea.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba pia idhini ya ndoa, tujalie kwamba mtoto huyu amepatikana ndani ya ndoa, lakini baada ya kuzaliwa tu mwezi wa 5 labda mtoto ni mdogo ama mwezi ana mwaka mmoja, alafu baba mzazi ni wa ndoa kabisa, lakini aseme mke wangu ondoka, talaka yako hiyo, na hao watoto siwajui, awakatae kisheria, waende kwa baba mlezi.
Naam. Naam.
Je, ikifika wakati sasa kadhi anataka kuozesha, ile idhini itatoka kwa babake mzazi aliyemkataa ama itatoka kwa huyu baba mlezi aliyemlea tokea ni mdogo mpaka akamsomesha na kufikisha umri huu?
Bila shaka huyu msichana itakuwa na kaka zake, itakuwa na mfano kama hajazaa ana kaka yake, na sisi tunajua baba ikiondoka idhini kwa baba inakuja kwa yule wa pili. Na hapa imeondoka vipi? Hataki kujishughulisha, hataki majukumu, hataki kujukumika. Kwa hivyo sisi hatuwezi kumpelekea idhini lazima ya kwamba hebu fanya hivi tafadhali, hataki lolote. Kwa hivyo kaka yake yupo, tutamuuliza kaka yake atoe idhini, sisi tuozeshe.
Kwa kweli Sheikh, hapo umefungua wengi, kwa sababu katika jamii yetu ni masala ambayo yapo.
Naam. Naam.
Watu wengi ikifikia ni wakati wa ndoa, nasema nenda naye lakini mtarudi hapa. Bi maana ikifika wakati wa ndoa lazima mtamtafuta yule baba, na mali utapata mali ambazo kimila mila hizi zitapelekewa baba, yule mama anaweza asipate hata chochote. Kwa hiyo nadhani itakuwa umepafungua vizuri. Tukibakia katika hilo hilo swali hilo,
Naam.
tumuongelee huyu binti sasa, ama huyu binti ama kijana ambaye amelelewa na huyu baba mlezi.
Naam.
Je, ana haki baadaye akishakuwa aje atamke aseme kwamba mimi namtambua babangu mzazi, sikutambui wewe kwa sababu huja wewe sio ulionizaa, umenilea ndiyo, lakini hujanizaa.
Sio linizaa. Naam.
Kwa hiyo mimi namtambua yule babangu mzazi, bi maana radhi, naulizia radhi. Je, baba mlezi ana radhi? Radhi yake inashika ama itakuwa bado inarudi kwa yule baba mzazi?
Unaona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni maneno na maneno huwa ni ushahidi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume aliposema atakapokufa bin Adam amali zake za katika illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariya, sadaka ya kupita ya kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Yani sadaka ndio itamfaa, au elimu ambayo kwamba ameifundisha nayo yaendelea, au mtoto mwema ambaye kwamba atamwombea. Unaona hapa, nafikiri haya masala yatafunguka hapa. Mtoto mwema sio lazima ule uliyemzaa, mtoto ambaye kwamba umemlea malezi mazuri. Kwa hivyo hapa mtoto amelelewa na baba ambaye kwamba si wake, malezi kuanzia ni mchanga mpaka atufula akaimaliza mpaka masomo mpaka sasa imefika wakati wa kuoana, alafu aseme kwamba wewe si babangu, mimi namtambua baba yule. Hapa ni lazima tuelewe kwamba radhi anayo huyu baba, kwa sababu ndiye mlezi wako huyu. Huyu ndiye mlezi wako, radhi anayo huyu, na huyu ukimkosea basi ni ile ile ridhallahi fi ridha alwalidain wa sakhatillahi fi sakhatihima. Radhi ya Mwenyezi Mungu iko katika radhi ya wazazi wawili na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za wazazi wawili. Unapomkosea huyu bwana na yule baba, wewe ikiwa uko katika, yani yuko katika tamu nzuri na wewe, mfano anasikizana na wewe, vile vile ni babako, utamheshimu. Hatusemi kwamba usimheshimu kwa sababu hajakulea, lakini tutazungumzia huyu ambaye kwamba amekupa malezi. Sasa umekuwa umkosee, useme mimi natambua babangu, sikutambui, basi ujue kwamba radhi itakupata na yale yale yanayowapata watu wasiokuwa na radhi na wewe utayapata. Na tuzungumze vizuri, inaonyesha kwamba yamo katika jamii yetu mengi tu, yamo tu, kwa sababu masala ya kukataa watoto na kutojukumika hawa baba ambao kwamba wamezaa ni mengi mno.
Sana yamu.
Katika ofisi zetu tunaletewa majukumu hayo mengi mno. Baba hataki kujukumika, lakini baba mwingine akapelekewa na akakubali kuwachukua wale watoto kwa roho nzuri akawalea, lakini mwisho mtoto aje aseme wewe si babangu, wewe sikutambui. Haya ni mambo ambayo kwamba sisi itakuwa tutapata tabu nayo mpaka tulijue hili.
Naam. Shukran sana kwa ufafanuzi huo Sheikh. Na kwanza pole Sheikh, na kuona kidogo macho yamefura hayo na yako mekundu, bi maana kuna huu ugonjwa wa red eye huu. Pole sana, naona mtihani huu umekupata. Mungu akustiri na atustiri na sisi ambao hatujafikiwa na balaa hilo.
Naam.
Vipi na huu ugonjwa, maana umeelea Tanzania huku kote sehemu nyingi sana, labda mambo haya nayo tuweza yaongelea vipi?
Naam. Red eye,
Red eyes.
macho mekundu. Red eyes, yani macho mekundu.
Mmoja akasema ni ukongoa vidia.
Mimi kusema kweli ugonjwa huu nataka kuelezea fi almandhuri ash-shar'i, sitoelezea upande wa tiba kwa sababu mimi si daktari, lakini daktari ataweza kufafanua kivyake.
Naam.
Mimi nauelezea kisheria. Yani hautotoka katika ugonjwa ule unaitwa pandemic, aljaiha, maradhi ya kuenea, wabaun, maradhi ya kwamba yanaenea.
Naam.
Sisi tutasema maandamano, yani huyu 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 huyu. Ni juzi tulikuwa na corona na ni vitu kwamba ni vya kweli, tuliona watu wanakufa na nini, hayo yakaenda zake. Ni kwamba sisi lazima tuelewe ya kwamba haya ni maradhi yapo na ni Mwenyezi Mungu ameyaleta.
Naam.
Lakini je, mimi kama sijashikwa na ugonjwa, mfano Bujra hana, Mwakidudu anao, Bujra amiliana na mimi vipi? Nimkimbie au nikae naye?
Zote hizi katika sheria zimeelezewa. Mtume anasema katika hadithi, firra min almajnumi firaraka min alasad, kimbia yule mtu ambaye kwamba ana ugonjwa wa mbalanga kama unavyokimbia simba.
Naam.
Kuwa naye mbali mtu ambaye kwamba anaugua maradhi yale ya mbalanga kama vile unavyokimbia simba asikudhuru. Nini maana yake? Bi maana jitahadhari. Haya, je, kwa hivyo wagonjwa hawa kina Mwakidudu wana maandamano, wana mwana macho, tusikae nao? Hadithi nyingine Mtume swalla salam akasema la adwa wala tiyara wala hama wala safar wala nau, yani maneno mengi yakapangana hapa. Maana yake Mtume anasema nini? La adwa, hakuna kuambukizana, wala tiyara, wala hakuna ukorofi, wala safar, kuendelea mpaka mbele. Hii hadithi Mtume swalla sallam alikuwa anataka kubainisha wakati Uislamu umekuja sasa na umekuja na Muhammad, watu walikuwa na fikra za kijahilia za kizamani ya kwamba kuna kuambukizwa, alafu kuna safar.
Naam.
Safar nini? Mwezi wa safar watu hawafanyi kitu, mfungo tano, watu wasifanye shughuli yoyote, watu wasioane, watu wasiende makazini, usianze kitu mwezi wa safar, kwa sababu ukianza kitu mwezi wa safar kile kitu kitakuwa hakina baraka, kwa sababu ni mwezi wa nuhusi, wa ukorofi.
Mm.
Alafu kwa hivyo hiyo wala la adwa, Mtume anasema hakuna kuambukizana. Sasa tukusanye baina ya hadithi mbili, kimbia ugonjwa na hapa kwamba usiitakidi kwamba kuna kuambukizwana.
Naam.
Nini wanachuoni walipoulizwa wakasema ni kwamba kuambukizwa kupo, lakini usione kwamba kule kuambukizwa kunakuja kwenyewe kama vile watu wa jahilia walivyokuwa wakiitakidi.
Mm.
Mmoja akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona nisiitakidi kuambukizwa?
Allahumma salli alayhi.
Kwa sababu nimechukua ngamia wangu mzima hana upele, lakini nikamweka kwenye zizi ambalo kwamba lina ngamia wana upele. Je, mimi nisiitakidi kwamba ngamia wangu amechukua upele kutoka kwa ngamia hawa ambao kwamba hana upele?
Mm.
Bila shaka ameambukizwa. Mtume swalla salam akamuuliza yule mtu, sasa nataka uniambie wewe, yule ngamia wa kwanza nani aliyemwambukiza? Ikiwa ngamia wako amepewa ugonjwa na hawa ambao kwamba wana upele, na yule ambao kwamba ndiye alianza huo ugonjwa, nani kamwambukiza?
Mm.
Kwa hivyo hii hadithi ilikuwa maana yake Mtume anataka kuwafahamisha kwamba ugonjwa upo, na ikiwa mimi na maandamano, ikiwa mimi na korona, chukua zile tahadhari ambazo kwamba tumeelezwa na daktari, uzichukue. Osha mkono, ya kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Na ugonjwa wa macho sana ni mikono. Mkono umepeana mikono na watu, lakini sasa wewe nenda kaoshe mkono na sabuni kila mara, alafu usijishike macho, basi Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake atakuapa. Kwa hivyo chukua zile sababu ambazo sheria au sheria haikukataza na daktari amehimiza uzifanye, lakini yanapokishika usiseme Mwakidudu ameniambukiza maradhi, ujue kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kwa hivyo tutahadharini, maradhi haya yapo, lakini Mwenyezi Mungu atuafu. Alafu lingine ilikuwa yataka tujue siri ya Mwenyezi Mungu kuleta magonjwa kama haya nini?
Naam. Kweli kabisa.
Mbona Mwenyezi Mungu tuletea, tumepumzika na corona, mara tumeletewa haya maandamano, mara kutakuja lingine, mara kolera, mara taun, mara nini hivi. Lazima tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutia kwenye majaribu katika haya magonjwa, ya kwamba atutie kwenye majaribu aone nani ambaye kwamba atasubiri na nani ambaye kwamba atakufuru.
Mm.
Lingine ni lazima Mwenyezi Mungu ujue kwamba anapotutia kwenye majaribu, Mwenyezi Mungu anataka kusikia yurid an yasma tadarruahu ilayhi, Mwenyezi Mungu anataka kumsikia mja wake ile kulia kwa ajili ya Mola wake. Ah, Mola wangu, mfano naumwa macho hivi sasa mimi sasa naelekea Mola wangu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nakuomba shifa, na kuomba quick recovery.
Mm.
Hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu anataka umwelekee, umkumbuke. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, anataka kukutia kwenye mtihani ili ajue nani ambaye kwamba atakuwa na amali nzuri. Ni hayo tunafikiri shekhe, haya maradhi.
Naam. Shukran sana. Labda swali la nyongeza tu kuhusiana na masala ya riba.
Naam.
Sasa hivi riba iko mara nyingi sana.
Naam.
Kuna vitu ambavyo tungependa utufafanulie kama vinaingia katika kategori ya riba ama vipi. Kwa mfano kuna hiyo koa jahazi. Koa jahazi unakopa labda shilingi 50, lakini unapewa shilingi 45, lakini ukilipa utalipa ile ile 50. Je, hii kwa Waislamu sio riba? Na pia mfano kuna hizi simu siku hizi unalipia polepole.
Dukani hii simu ukiifuata labda ina 30,000, lakini pale kwa kulipa polepole ukifika wanakuambia kwamba hii simu utaanza 5,000 alafu utalipa shilingi 90 kila siku, lakini baada ya muda utatamaki kwamba umelipa labda shilingi 45,000 na ilikuwa inauzwa 30,000. Je, hizi zina fall katika riba? Na kama ziko, je, maoni yako ni yapi?
Kama hii ya mwisho uliyozungumza mambo ya simu ni riba bila shaka, hiyo ni interest ambayo kitu bei yake ni kitu fulani, ukikinunua polepole basi ile bei itazidi, hiyo ni interest. Itatoka kwenye riba, itakuwa sio riba. Mfano simu ile inauzwa shilingi 50,000, mimi niinunue kwa 50,000, nije nikuuzie nikwambie hii simu ichukue kwa 60,000.
Naam. Naam.
Hiyo haina riba kwa sababu mimi nishainunua, ni biashara, na mimi nakuja kufanya biashara na wewe, na wewe ukalipa elfu hizo 60 kwa cash, ukanipa cash au hata ukanipa polepole, lakini sikuongeza lolote katika lile pato ambalo kwamba mimi nalitaka. Lakini kule mimi nimenunua 50,000, na ndio kawaida ya bei. Sisi tunajua unanunua kitambara Mombasa shilingi 300, na kuja huku unauza shilingi 350, kutoka faida. Lakini hii masala ya kwamba inauzwa shilingi 50,000 lakini ukilipa polepole itafika 60,000, hiyo ni riba, haitakikani. Na hii ya kwanza kwa wajazi mnafanyaje? Maanake hata sijui mimi wala sijajaribu kabisa, wala sijui.
Uko jazi bimana unaingia katika simu hii unakopa credit ama airtime tunaita, unakopa, lakini pale imeandikwa shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100.
Naam, naam.
Mfano sasa ukisema nataka ya 50, bimana utawekewa shilingi 45, hawakupatii ile 50. Alafu ikifika wakati sasa wanunua credit waeka, kwa mfano ukiweka umeweka 50, itaenda yote 50, hawachukui ile 45 waliokupatia.
50. Hiyo inaitwa riba al-fadl, riba ya kuzidi. Ni hiyo hiyo riba al-fadl, riba ya kuzidi. Mfano wake ni hivi hivi kwamba mimi umekuja na shida zako, nipe shilingi 100, wakati wa kurudisha nikwambie lete 130. Ni hiyo hiyo. Kwa hivyo hii inaitwa riba al-fadl, riba ya kuongezeka ambapo kwamba ni riba kama riba. Kwa hivyo haifai.
Na hiyo riba iko nyingi sana, kwa sababu hata mikopo ya humu humu mtu anakuja nakwambia unahitaji 1,000, nakwambia utaniletea 1,500.
Katika hiyo mikopo sako na nini zote hizo.
Labda madhara yake ni yapi ndio tuweze mtazamaji aweze kujua.
Kwanza sisi tukizungumzia masuala ya sheria huwa haina haja Muislamu aseme imekatazwa. Mfano hiyo interest, benki nimeweka pesa zangu 1,000 lakini nikichukua napewa 1,100 mfano, sisi tunasema ni interest. Mtu mwingine anaweza kusema kwani kuna madhara gani na mimi nimepata faida, nimepata 100, ni furaha yani, mbona iwe inaambiwa sivyo?
Naam.
Kwa sababu tatizo la riba ni kwamba riba ni biashara, lakini ni biashara feki, ni biashara haramu. Kwa nini? Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema halallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha bei hii ya kawaida, kama nilivyosema, nimenunua simu 50,000, mimi nije nikuuzie 55,000 nipate faida.
Naam.
Hiyo haina neno, maswahaba waliuziana na mitume pia walifanya biashara. Lakini sasa riba inaharamishwa kwa sababu wewe hujui madhara yake. Wewe unakopesha mfano huko sako na umekopesha 45,000 zinakatwa 50,000. Ni kwamba hapa kuna wafanyaji biashara wawili, lakini hawajakaa wakaelewana biashara hii nidhamu yake ni vipi. Je, ni biashara ya kushirikiana mudharaba au ni biashara ya nini? Biashara ya kushirikiana, tunaweza tukashirikiana mimi na wewe Bujra, mimi bwana nitaleta maembe, wewe kazi yako ni pale kuuza. Kwa hivyo tukipata faida tutagawanya hivi, tukakubaliana sawa.
Naam.
Tukipata faida, mfano tukipata 1,000 tutagawanya, kwa sababu mimi nimetafuta, wewe umekaa tu pale, wewe utapata 400, mimi nitachukua 600. Sawa bwana, sawa. Hiyo haina neno hiyo. Lakini sasa benki, mimi nimeweka pesa 1,000, alafu baada ya mwezi niende kuchukua 1,000 na 1,100. Hii 100 yatoka wapi? Unaniambia ni faida. Ni faida ya nini? Je, tumekaa tukasikizana na benki ya kwamba kuna biashara itapita, hizi pesa zako unazoziweka kunafanyika biashara mfano sehemu fulani, na ile biashara faida yake ni kitu fulani, kwa hivyo tutagawanya hivi. Je, siku moja pengine mlikaa mkazungumza hivyo, La, hamjakaa. Sasa ni biashara vipi? Kwa hivyo hapa kuna mmoja anadhulumika hapa.
Mm.
Kuna mmoja adhulumiwa, pamoja na kupa 100 hujazifanyia kazi, lakini ni pesa zako umeweka pale, ni amana.
Mm.
Mbona anazifanyia kazi pasi na idhini yako? Pesa hizi sio faida tu zitaleta. Mimi najua biashara inaleta hasara wakati mwingine.
Naam.
Je, kama kila mwisho wa mwezi mimi napata 100, mbona hakuna siku moja nikaambiwa nitakatiwa 100 kwa sababu ile biashara imeenda hasara? Na biashara ina faida na hasara. Kwa hivyo utaona sheria ilichunga katika hawa wenye kufanya biashara mmoja asidhulumike.
Mm. Moja sidhulumu.
Ndio sababu ya kwamba unaambiwa ni riba, haifai. Lakini wewe hutambui hilo. Unapopewa mkopo wafurahika, umepewa milioni 4 lakini hujui utakatiwa milioni 5, wewe wafurahika tu, lakini umedhulumika wewe kwa sababu wewe umefanyiwa biashara pesa zako na hukuona faida yoyote.
Mm.
Hii ndio hasara ya riba, sheria imetahadharisha nayo.
Basi ujumbe huo nadhani utakuwa umefika barabara kabisa. Cha kumalizia Sheikh, naomba hili liwe swali la mwisho tafadhali.
Naam, naam.
Hapa Kwale County tuko na jambo la mass wedding.
Naam.
Ama kiufupi kwa wale ambao hawaelewi maana mass wedding ni ndoa ambayo inasimamiwa, wewe unaenda pale tu unaozeshwa, kadhi analipwa, cheti kinapeanwa, na huu utaratibu uko chini ya Tandaza Foundation. Labda swala hili umeshalisikia na una lipi la kuambia watazamaji?
Kusema kweli mimi nashukuru kwa hilo.
Naam.
Kutakuwa na mass wedding ambapo kwamba ni tarehe 9 mwezi wa 3, yani tarehe 9 March mwaka huu huu, wapi?
Naam.
Pale Kwale ambapo kwamba panaitwa Baraza Park.
Naam.
Na si jambo la mwaka huu tu, lina miaka karibu 3, limeanzishwa na Mheshimiwa Tandaza, tumfahamu kama Chikosi Chizima, mbunge wa Matuga.
Mm.
Alhamdulillah, ni kheri yake hii ambapo kwamba ameintroduce, na ni jambo zuri kwa sababu ni njia moja ya kuweza kumaliza ili janga la kuhalana, janga la ku come and stay, yani chukua mwanamke kaa naye pasi na ndoa.
Naam.
Ni njia moja ya kumaliza. Kuna watu bila shaka wanataka kuoana lakini hawana uwezo. Mheshimiwa amedhamini ya kwamba ataenda kuwaozesha. Pia pengine nasikia huwa kidogo baada ya kuoana wanapewa kitu kidogo wakanunue unga angalau.
Ndio.
Kwa hivyo ni jambo la kheri, si jambo baya. Na nidhamu yake ni hivi, ni wale ambao kwamba wanataka kuoana wanasajili, wanaenda Kwale wanasajili, alafu siku hiyo wanakuja ilhali wamesajiliwa wafanye shughuli.
Mm.
Na mwaka huu tunatarajia ndoa kama 100 ambazo kwamba zitapita pale.
Mashallah.
Mimi nitakuwa mmoja wapo wenye kuozesha kwa sababu ni marriage officer.
Mm.
Pia kutakuwa na nasaha tofauti tofauti kama zile tunapeana katika ndoa, na mimi nitakuwa mzungumzaji pia.
Ndio.
Kwa hivyo tunawakaribisha jamii, ingawaje ni jambo la fanywa Kwale, lakini sidhani kwamba limefungwa ni wa Kwale tu, wale wengine hawafai kuja.
Mm.
Kwa hivyo karibuni sana siku hiyo, mje mapema pale Baraza Park ili uje usikize maneno ya viongozi, maneno ya mashehe na uone tukio lile la kihistoria inshallah.
Inshallah. Basi mimi nahisi tumefika tamati, labda una cha nyongeza, kama hauna cha nyongeza tuwashukuru watazamaji na tufunge kipindi.
Mimi cha nyongeza tu ni kwamba hivi sasa tumesema ni Shaaban, tukitoka Shaaban twaenda Ramadhan. Waislamu nafikiri ni mwezi wetu huu Ramadhani, na tuomba atufikishe Ramadhani kwa sababu Ramadhani kuna ofa.
Amin.
Mwenyezi Mungu ameleta mwezi huu kwa sababu ya ofa. Ibada zake utazikuta ukisoma katika hadithi si ibada za kawaida, na ujira wake sio wa kawaida. Kuna ujira mwingi tu, malipo mengi ya Mwenyezi Mungu ameyatoa rahisi rahisi. Kwa hivyo ndio mahala pa kufika hapo. Na kutoka leo tarehe 10 mpaka Ramadhani, safari ndefu, tuomba Mwenyezi Mungu atufikishe.
Amin.
Kuna kitu hiki cha kwamba sisi watu wakifanya tunaita kula mfungo. Kula mfungo ni lugha mimi nilivyoelewa ni kusherehekea Ramadhani au kuikaribisha Ramadhani. Lakini neno hili twaweza tukalitengeneza na twaweza tukaliharibu. Katika sheria hatujasoma kuna kitu kinaitwa kula mfungo, si hadithi wala si Qur'an, lakini kwa ile maana yake mimi naona wanakusudia kukaribisha Ramadhani.
Mm.
Twajitayarisha vipi? Twafurahikia vipi? Ikiwa tutakula mfungo kisheria kwa yale mambo ambayo kwamba yako kwenye sheria, sioni kwamba kutakuwa na matatizo. Kama mfano hii hadithi tuliyosoma, Mtume aulizwa mbona wafunga sana Shaaban?
Mm.
Akasema kwa sababu ni mwezi watu wanaghafilika. Bimaana Mtume sala sallam ikifika Shaaban anafunga zaidi, kwanza kama kujipa mazoezi na ile Ramadhani inayokuja.
Naam.
Mtume anakula mfungo hapa, lakini anakula mfungo vipi? Angalia, anakula mfungo, Mtume anafunga.
Anakula mfungo, anazidisha zile ibada ili catch up, Ramadhani ikifika yuko mbele, yuko mbele mbele. Mbona sisi tuikaribishe Ramadhan kwa mambo ambayo kwamba hayafai? Tuikaribishe Ramadhan kwa mambo ya maasi, kwa mambo ya kujirusha, twende kwenye bashes na kwenye sherehe tukusanyane, yani tuenda kula mfungo, lakini ukiangalia hiyo mfungo inayoliwa, yani ni ile kwamba wanafanya watu kama kwamba wanania, wanasema sisi tutafanya maasi ya mwisho mwisho ili Ramadhani ikija, kwa sababu hakuna cha maasi, iwe sisi tushafanya yale tunayotaka.
kabisa,
Ndugu, haya itakuwa kula mfungo hii sio. Hebu ili jina tulibakishe kula mfungo, lakini hebu tufate Mtume alikula mfungo vipi? Mtume alifunga sana, hebu na sisi tufunge sana hii Shaaban. Mtume alikuwa akishughulika kuswali. Na Aisha anasema ilikuwa mwezi wa Shaaban ndio nalipiza somo zangu kwa sababu Mtume yuko busy na kufunga. Sasa mimi nafikiri hili ndio nilikuwa nataka kuambia vijana wenzangu, wazazi wenzangu, barobaro wenzangu, ya kwamba hebu tuliangalie, tufundishe watoto wetu.
No.
Na ili pia isiwe ya kwamba ikifika Ramadhani ndio tutaswali sana, lakini ikitoka hatuswali tena. Haya pia ni mambo ambayo kwamba tutakuepuka na tutayasikia kwenye madarasa inshallah. Asalamu alaykum.
Naam, shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kushukuru mtazamaji wetu kwa kuwa nasi hapa, na tuomba kama una swali lolote liweke kwenye comment, wakati ujao utaweza kuliuliza hapa upate majibu ya moja kwa moja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.